Haraka haraka, Yesu arudi kesho njai. Ngoja urekebishe maisha hapa. Amen. Amen. Mimi maisha yanasonga mbele na mlezi wa taasisi 17, kituo cha msaada wa kisheria, Testimony College, The Glory School, mimi mlezi. Amen. Mimi mlezi wa Malcolm X Foundation na amen. Kwenye Mithali 1:7 akazungumza vema na Hosea akazungumza hayo mambo ya maana. Ndio maana tunakaa tupate maarifa ya kimungu kwanza. Bila maarifa ya kimungu dunia hii unapotea. Mimi nimekaa mahali nikakutana na magari mashoga 100 wasomi wenye PhD, yule katika 40 mstari wa pili, tazama natembea kwenye udongo wa utelezi, shimo la uharibifu, chochote kinaweza kutokea. Tumekaa pale na mke wangu, mashoga 100 wasomi. Jamaa umepokea hela za mashoga, hela zinarudi kwa mwenyewe. Amen. Biblia inasemaje? Dhahabu ni mali yangu na fedha ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Ikiwa kwenye gongo imekwenda sio njia sahihi. Ndio maana ikiletwa madhabahuni haiulizwi sadaka ya gongo au ya bangi, imerudi kwa mwenyewe. Amen. Haleluya. Wewe wachombo usije ukaniua sauti. Amen. Wewe nawapenda sana wafundi mitambo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni vizuri kuanza na Mungu maisha haya. Na mimi nazungumza sio story, nazungumza maisha ya dunia hii. Mimi nimechimba dhahabu, nimechimba tanzanite, nimetoka kwenda Kongo, najua maisha yote. Kimo hiki nimecheza boxing, unaona meno yameng'oka mapema. Unagombania madhabahu kule, kazi nyingi. Amen. Hawaturuhusu kuhubiri. Wewe fanya kazi, hata okota karatasi. Okota kama umetumwa na Yesu, imba kama umetumwa na Yesu. Sio kila kitu ufanye. Hata kwenye kwaya, wengine soloisti, wengine kubeba spika. Beba spika mpaka Yesu anarudi. Using'ang'anie kuwa soloisti, utatuharibia. Amen. Beba spika. Mimi sijapewa kuimba solo, beba spika. Ndio kazi yako mpaka Yesu anarudi. Amen. Wewe mitume anagombania kazi hiyo. Tukikupa wewe solo hapa utatuharibia. Utaimba sauti mpaka watu watakwazika wenyewe. Watasimama kama mgambo, nyimbo inaimbwa na kutazama jamaa vipi? Wewe kazi yako kubeba spika na kufunga nyaya, funga nyaya. Piga drum. Amen. Parapanda italia na kukuta unapiga drum na umebeba spika lako. Yesu anakupa zawadi yako. Kaa kwenye nafasi yako. Amen. Haleluya. Kwa Yesu yote yanawezekana. Ngoja nisome neno hili, hiyo ilikuwa startup. Lakini nikuombe mchungaji, ukiona naendelea unanipiga stop. Maana mimi Tanzania kiwanda changu mdomo. Tengeneze nondo wala tofali. Amen. Kwa hiyo ukiona naendelea, maana kama kuna jambo ambalo dunia hii imepoteza, tunda la kiasi. Ukimpa mtu kuimba wimbo mmoja kuabudu, anaimba tatu. Anaunganisha huko mpaka mnamsema vipi? Yaani amekosa kiasi, wala kutia watu hao. Wewe mwambie kati kati ya miungu, utamsikia tena anaimba hakuna kama wewe, kaunganisha huko. Utafikiri mapacha huko. Mwambie tu wimbo mmoja kuabudu tukahubiri. Mnasikia kaunga tatu nne humo humo, na hapa hapa nilipowapatia. Sasa watu wanamtazama. Tushabatana wimbo mmoja wa kuabudu au wimbo mmoja wa kusifu. Anaunganisha. Ukimwambia omba tufungue kipindi, hana kiasi. Matunda 9 ya Roho Mtakatifu, Galatia 5:22, 23, tunda la mwisho kiasi. Kwenye 23 kule mstari wa 23 kuna matunda mawili, tunda la kwanza upole, la pili kiasi. Watu hawana tunda la kiasi kabisa, hawana. Ombea tufungue kipindi kwa maombi, anaombea mpaka vita vya Ukraine, anaombea La Nino, anaombea El Nino, anaombea madini ya Tanzanite, yaani hata hayajui, anaombea Tanzanite. Nchi hii tunaweka wimbo usio na damu ya Yesu Tanzanite. Mwisho mnafungua mnamtazama vipi? Kesho hamuombi kuomba, mnaimba. Tutaimba na Bwana, na Bwana kwaya sio waombaji. Mliomba kufungua kipindi, hana kiasi. Amen. Jua linakuchwa, haya ameng'ang'ana, toka toka, tunaombea sauti zetu, tunashika midomo. Unashika mdomo wa nani? Mdomo wa waimbaji. Unashika mdomo wa nani sasa? Wote tumekuja kuimba, tumekuambia fungua kipindi, nashika midomo, midomo yao, koo zao, tunashika midomo. Sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti ya tatu. Tunaombea Jumamosi, tunaombea Jumapili, tunaombea Jumatatu. Yaani wewe ukiunganisha naombea wiki nzima, Mungu asikii. Jumatatu yetu ibarikiwe, Jumanne yetu ibarikiwe. Yaani unaona.
Jumamosi yako ibarikiwe. Kwani ungeniambia kuanzia Jumatatu wiki nzima nibarikiwe, kuna shida gani? Unaomba kipengele kimoja, Jumatatu ibarikiwe, Jumanne ibarikiwe, Jumatano ibarikiwe. Anaongeza ongeza maneno tu. Mambo sio maombi, ujue. Maombi sio maneno. Maombi ni mzigo ulio moyoni. Maombi sio sauti, amen. Maombi sio sauti. Hata wakati watu wanakasirika tu, unasikia tu Bwana, Bwana, unatemea maiki. Yaani ukisema Bwana Mungu asikie Bwana. Maombi sio sauti, unapata tabia kule mkauka sauti, oh haleluya. Bwana. Unakauka bure sauti ukimaliza maombi, leo tulikuwa na huduma leo. Hata kuongea na mkeo tena huwezi, umekauka bure sauti. Eti leo sauti imekufa. Umejiumiza. Mungu angalii maneno wala misamiati. Wewe tazama, umevuka bahari ya Shamu. Mungu anaijua na anaitazama. Usimwambie wewe aitazame. Wewe ndio leo unamwambia Mungu atazame. Wewe ndio uliyevunja miamba, tazama. Maji yalifanya hivi, tazama. Tazama wapi? Omba unalotaka. Amen. Sio misamiati. Aha. Kuna watu wanatabu, ukimpa maiki sauti anaongelea sio. Mpe maiki usikie ana sauti mpya. Bwana. Mungu tusaidie. Amen. Haleluya. Apendaye mafundisho hupenda maarifa. Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza. Apendaye mafundisho. Na ndio maana watu wa makanisa leo hakuna maarifa, hawapendi mafundisho, hawapendi semina, wanapenda mihemuko na misisimko ya kiibada, wanapenda miujiza, sio mbaya, lakini hawapendi mafundisho. Anaandika Suleiman katika Mithali sura ya 8 mstari wa 10, pokea hekima na maarifa kuliko fedha na dhahabu. Anaandika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, Paulo anamwandikia Timotheo sura ya pili, Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, nitakupa akili katika mambo yote. Tunahitaji wakati wetu kutumia akili, sio maombi tu, hata akili. Mungu ametuumba na akili. Nitaimba kwa roho na kwa akili, nitaomba kwa roho na kwa akili. Biblia inaandika kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 14 anasema tumieni akili ipasavyo. Anaandika Suleiman katika Mithali sura ya 3 mstari wa 13. Mithali 3:13, heri mtu na hekima, heri mtu apataye ufahamu. Amen. Haleluya. Twende twende, wewe ndio nimekuweka na utaendai jelo tukimaliza. Amen. Hakuna kazi ya bure. Amen. Fungu lako lipo. Wewe ukimtumikia Mungu fungu lipo. Hii jelo lazima nikupe. Na sio jelo, hata kuku nakupa nayo. Njoo uchukue kimo changu cha maandamano. Amen. Wewe kimo tunafanana wabishi wakubwa jojo. Mbovu kabisa. Amen. Haleluya. Haleluya. Anaandika Zaburi ya 119 mstari wa 99 na 100. Amen. Nitakupa akili kuliko wazee, nitakupa ufahamu kuliko wakufunzi wako. Hakuna kukata tamaa na kusoma, soma, pata hata wakufunzi. Amen. Elimu yenyewe ni kazi. Badala kuacha kusoma kwa kakange chips, soma wewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hoja nirudi kwenye somo. Weka hapo hapo, lete mic huku nyingine hapa inakuvizia. Wewe lete mic tu. Jamani, tusome Marko sura ya 8. Ngoja nirudi kwenye somo. Amenifurahisha mchungaji alipozungumza juu ya mambo ya maarifa. Kwa nini Mungu muhimu? Mungu muhimu ndio anayejua safari yako ya maisha. Amen. Amen. Hata mwenyewe hujui dakika 10 mbele kitatokea nini. Hata mke uliyemuoa sio uliyepanga. Uliyepanga amepeperushwa mpaka uelewe. Alipeperushwa ukamfuta kabisa. Alipotokea huyo ukapata pendo la wazimu, usikii uone uambiwi. Amen. Lakini pia niwatangazie kusoma online. Mimi ni balozi wa Umoja International Bible College Texas America. Ukitaka kusoma online, mchungaji unasoma online. Utabarikiwa Texas Dallas America. Mimi balozi wao. Naiangalia hii, lakini na t-shirt kule kwa ajili ya Hananja Compassion Foundation kusapoti hiyo huduma. Ukisikia amani siuzi huko. Ukitaka kwenye gari yangu pale na leso bei rahisi ya Hananja Compassion Foundation. Bila kusoma nje, nimetoka huko na naenda tena huko, naalikwa huko. Mwaka mmoja Mungu atabadilisha maisha yako. Amen.
Kwenye pendo la mwana wake. Amen. Ametuokoa kutoka nguvu za giza. Shida yetu wakati mwingine tunaokolewa, tunabaki pale pale, maisha yetu yale yale, tunahudhuria mikutano, maisha yale yale. No, no, no. Ukitaka kuwaponya watu kule nyumbani kwetu jangwani na mafuriko, ukiwaokoa pale kwenye mafuriko, wapeleke Mabwepande au Bunju. Ukiwaacha pale pale wanasombwa tena na mafuriko. Tunahitaji kuhama. Amen. Na sio kuhama, kuingizwa kwenye pendo, kumiminwa umbo jingine kabisa, sura nyingine kabisa na Mungu. Hakuna cha laana wala nini. Amen. Hamna cha laana. Ukiwa na Yesu hakuna laana. Eti unakuta kabisa watu wazima wanafundishwa mafundisho machanga, mpaka unashangaa wamerogwa. Hakuna maarifa eti ya kukomboa vitovu. Vitovu. Yaani unafanya mafundisho ya kukomboa kitovu. Yaani Yesu anashindwa na kitovu. Yesu ameshika kitovu wazi, Yesu ameshika kitovu. Haishika kitovu. Acha akange yale, mimi najali kitovu. Huyo Yesu yetu, Yesu hakushindwa na kitovu. Yesu ni yetu. Yesu kwa sauti yake maiti ilisikia kutoka kaburini. Amsome kwenye Waefeso sura ya 3 mstari wa 18. Efeso 3:18. Nataka mfahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na kina na marefu ya kimo cha Kristo. Amen. Tukimfahamu Yesu kwa mapana na kina na marefu na kimo, hatuogopi kitu chochote. Hata uweke uchawi mimi nakula. Mwanangu hapo anajua. Mimi napiga, weka uchawi mimi nakula. Na yale machupa machupa yako naweka chumbani. Yupo Mungu anajua safari yangu ya maisha. Anaandika kwenye Ayubu sura ya 23 mstari wa 10, lakini yeye aijua njia niendeayo, na kisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Majaribu kwenye maisha yapo, hapa sio paradiso, lolote linaweza kutokea, lakini kutoka ni ahadi ya Mungu katika jina la Yesu. Amen. Watu wanafundishwa mafundisho ya kukomboa viuno kama wajinga. Kiuno anakomboa, anakombolewa mtu, sio kiuno. Kweli kiuno kilichokuzaa kina laana. Haya, komboa viuno watu wanaangalia. Mtu mmoja alituhenyesha kukomboa viuno, aibu tu bwana. Katika rudi upande huu, kuna kitu tuko chini, komboa kiuno chini. Tuko kanisani, komboa kiuno, komboa watu hawezi kuona wanashika viuno, wanakomboa viuno. Toka! Tunahitaji ukombozi wa maisha yetu kwa damu ya Yesu. Amen. Hakuna cha uchawi, hakuna cha mapepo, hakuna cha nini. Sisi tunaota ndoto za mafanikio, hakuna kutafsiriwa ndoto wala nini. Amen. Unasoma vitabu vya ndoto leo karne ya 21. Unasoma vitabu vya ndoto, eti ndoto yangu. Unampigia mtu ndoto, una shuka chafu, fua shuka na umelala huko. Amen. Mbona uote? Hakuna mtu anayeota Kiingereza. Unaota Kiingereza tangu lini? Tangu lini ukaota Kijerumani au Kiingereza? Ota Kiingereza. Of course in fact after now. Hamna, unaota kikabila chenu. Amen. Unaota kilugha chenu. Hapa sisi tunamwangalia Yesu. Tunatengeneza imani, mwenye kuanzisha imani yetu. Hatumwangalii mwanadamu. Amen. Maisha yetu yanasonga mbele, kila kitu kinawezekana kwa Yesu. Amen. Kwa sauti yake maiti ilifufuka ya Lazaro kwenye Yohana 11:41. Kwa sauti yake mwamba Meriba ulitoa maji kwenye Kutoka sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kwa sauti yake jua lilisimama wakati wa Yoshua kwenye Yoshua sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka 15. Ule mstari wa 15 Biblia inasema hakuna nyakati ambazo Mungu alimfurahisha mwanadamu, alimshangaza mwanadamu kama wakati ule. Kama jua lilisimama lilipiga saluti. Hakuna tatizo la uvimbe, kisukari, kansa, mateso ambayo hataisikia sauti ya Yesu. Hakuna mapepo wala majini, ni wasiwasi na hofu na miemuko na mabadiliko ya mwili. Tunasonga mbele hata kama kuna wachawi, yupo Yesu. Amen. Kama watu walifia jangwani, wazazi maskini, mimi lazima nitoke. Kutoka ni ahadi ya Mungu. Amen. Sisi ni washindi zaidi ya washindi, hakuna hofu. Hofu yako, anaandika Paulo kwenye Rumi sura ya 8 ule mstari wa 15, 16, 18, 26, 28, 31, 37. Anasema tukupokea roho ya utumwa ilikaa uoga, tumepokea roho ya mwana ambaye kwa hiyo tutalia Aba, yani baba, tena tuwarithi pamoja na Kristo. Mstari wa 16, roho zetu na roho wa Mungu hushuhudia ndani yetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Mstari wa 18, na hesabu mateso ya wakati wa sasa si kitu kuliko utukufu uliofunuliwa baadaye. Mstari wa 26, kadhalika Roho tusaidia kuomba kwetu, maana hatujui kuomba ipasavyo. 28, sasa najua Mungu hutenda kazi na wale wampendao. Amen. 31, nini kitatutenga na upendo wa Kristo? 37, katika mambo yote tunashinda.
Na zaidi ya kushinda kwa yeye anayetupenda. Mtu anipende na shingaji, anipende rais, mbona natamba? Amen. Yaani mimi hapa nipendwe na rais? Eh bwana. Napendwa na rais, kila mtu ninamtisha tu sonote, shemeji yangu. Shemeji yangu. Amen. Mwalimu akikuchukia una raha, akikupenda mwalimu una raha. Bwana asifiwe. Hapa sio paradiso. Kama hutaki changamoto nenda makaburini. Hakuna tozo wala bando. Amen. Ngoja tusome Marko sura ya 8